Of the Department of Refugee Services.
A section of elected leaders drawn from Tana River, Isiolo and Marsabit counties want a speedy reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission to help resolve boundary and election disputes. Speaking in Tana River County, the leaders said the delay in reconstituting IEBC is hurting some regions, especially those with boundary issues and those with pending by-elections.
The leaders said many areas are experiencing interclan and community conflicts because of boundaries. Some, they say, are also experiencing non-representation in the county assemblies and National Assembly following successful petitions.
Tungependa tukuwe na wards as many as possible, na mimi najua hasa area hii ni area kubwa sana ambayo inatakikana kuwa na extra MCA na hata extra MP. So watu wa IEBC, tunaomba IEBC ikuwe formed mapema ndio wananchi wa mbalimbali waweze kupeana maoni yao.
Wa wengi, kuna wa MCAs wengi ambao wanafaa kuchaguliwa. Kuna vitu nyingi ambao inahitaji kufanyika, haswa mambo ya boundaries. Tunahitaji IEBC commissioners kwa ofisi as soon as possible.
Aliaga mwezi wa 4 5 pale, lakini tangu aage sasa hakuna taarifa yote ya mambo na by election.
A boundary dispute pitting Tana River and Kitui counties has threatened the displacement of thousands of residents.
Hii forest tunahofia wakati wowote tunaweza furushwa, na hii ndio lake ambayo kwamba ni ya kipekee tunapata maji hii sehemu yote, sub county nzima.
Kama viongozi hatuna budi kutetea haki ya kila mtu wa Tana River.
They also called upon the National Dialogue Committee to speed up its work and give priority to the electoral issues.
To the dialogue team, kuna vitu ambavyo ni muhimu tuvipatie kipaumbele, and one of those things is reconstituting of the IEBC. Hiyo hatuwezi kungoja.
Kila kitu itakuwa rahisi. Challenges hapa, maneno ya game reserve, maneno mengine mengi. Kama viongozi wakisimama pamoja, ndio serikali pia itatuheshimu. Naomba tusimame pamoja, tuongee kwa sauti moja. Nimesikia maneno yenu, tutapeleka mbele.
Leaders from various parts of the country have been advocating for boundary reviews, with some proposing creation of extra electoral areas such as counties, constituencies, and wards.
The government has expressed concern over the rising cases of school dropout among boys in Tharaka Nithi County, with County Director of Education Bright Wambua saying